Maisha na Afya wiki hii. Tatizo la Glaucoma linavyosumbua jamii na watoto barani Africa. Wakimbizi wa ndani Kivu Kaskazini wanakabiliana na mlipuko wa kipindupindu. Haya yote na mengineyo unayapata kupitia Maisha na Afya wiki hii. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na unatazama Maisha na Afya. Kwa mtu yeyote aliye hai, kitendo cha macho yako kuwa na uwezo wa kuona hali yeyote inayoendelea duniani inaleta furaha sana katika kila sehemu na hatua ya maisha yetu. Shirika la Afya Duniani WHO linasema tatizo la macho linalowekwa katika kundi la Glaucoma husababisha uharibifu wa neva ya macho na kusababisha kupoteza uwezo wa kuona. Ni sababu inayoongoza hali ya upofu wa kudumu maishani. Tatizo hili basi linatofautiana katika mazingira yaliyopo kulingana na hali ya maisha kutoka kipato cha chini na cha kati. Inakadiriwa kuwa juu kuliko katika maeneo ya kipato cha juu. Nchini Burkina Faso, Glaucoma ni sababu ya pili ya upofu. Wataalam wanasema kwamba hali ya afya inachukuliwa ni tatizo kubwa ya afya ya umma. Kiwango chake cha maambukizi ni zaidi ya 4%. Lamine Traore anaripoti kutoka Ouagadougou na Abdu Shakur Abud anaisimulia ripoti hii.
Katika wilaya jirani ya Tampui mjini Ouagadougou, Monica Subega Yamaogo mwenye umri wa miaka 60 ambaye ni mwalimu mstaafu anaishi kwa amani katika nyumba hii. Miaka 5 iliyopita, baada ya kutaabika na maumivu makali ya kichwa, aligundulika kuwa ana Glaucoma. Hakuweza kuvumilia maumivu na baada ya kulazwa hospitali aliamua kuchukua hatua ili kujua kwa nini alikuwa akiteseka.
On m'a donné des examens. J'ai fait le champ visuel, j'ai fait
Nilifanya uchunguzi kadhaa. Nilifanya uchunguzi kwa njia ya picha OCT. Walinitaka nisome herufi kadhaa. Hivyo ndivyo nilivyogundua kuwa nilikuwa na ugonjwa huu na walianza kunipatia matibabu.
Matibabu ya Glaucoma kwa kweli yana gharama. Monica anasema ni safari ndefu tulionayo.
Je mets un produit le matin.
Ninatumia dawa moja asubuhi na nyingine jioni. Nililazimika kupanga muda wa matibabu kupitia simu yangu.
J'ai été obligée de programmer ça sur mon portable.
Kwa kweli ni gharama.
Donc l'alarme, au moins, lorsque l'heure arrive,
Pia unahitaji kuwa na fedha. Bidhaa hizi ni gharama kubwa.
Kuna dalili nyingi zinazoambatana na ugonjwa wa Glaucoma.
Quelquefois, on pense que c'est quand l'œil lui-même il fait mal.
Mara nyingi tunapofikiria kumwona mtaalamu wa macho pale jicho linapouma. Hapana, kuna dalili nyingine hasa katika kichwa ambazo zinatupa sisi mwongozo wa kwenda kuonana na mtaalamu wa macho. Pengine kama ningefika mapema, sijui, lakini kama tunafika hospitali mapema, tunaweza kutafuta suluhisho kabla ya ugonjwa kufika katika hatua mbaya zaidi.
Katika hospitali ya Yalgado Ouédraogo iliyopo katikati ya Ouagadougou, Dr. Gertrude Meda kutoka kitengo cha macho anasema Glaucoma imeenea kote nchini Burkina Faso.
C'est la deuxième cause de cécité après la cataracte. C'est un problème de santé publique au Burkina Faso et sa prévalence, selon des statistiques,
Ni sababu ya pili inayoongoza kwa upofu baada ya tatizo la mtoto wa jicho. Ni tatizo la afya ya umma nchini Burkina Faso lilikuwa kwenye kiwango cha 4%.
c'est de 4,04%.
Glaucoma kwa watu wazima inafikia hadi 80% ya tatizo zima la Glaucoma.
Et le glaucome primitif chez les adultes représente 80% de tous les glaucomes.
Hapa angalau 50% ya wagonjwa wanakuja wakiwa na Glaucoma.
À notre consultation, il y a au moins 50% des malades qui viennent qui sont glaucomateux.
Wanakuja wakiwa katika hatua mbaya za ugonjwa huo.
Et ils viennent à des stades très avancés.
Dr. Meda anasema kuna sababu nyingi zinazopelekea kwa nini mtu anaweza kupata Glaucoma.
Le glaucome, on peut l'avoir parce que les parents ont le glaucome. Ou parce que par rapport à l'anatomie, vous avez un angle qui est étroit et qui ralentit la circulation de l'humeur aqueuse.
Unaweza kupata Glaucoma kwa sababu wazazi wako wana ugonjwa huo wa Glaucoma au kwa sababu anatomi yako inakupa chembe nyembamba ambazo hupunguza mzunguko wa uvimbe.
Mais vous avez également des facteurs de risque qui sont la race noire, ce sont des gens qui font le plus le glaucome.
Pia una sababu hatarishi kama vile kwa kuwa ni mtu mweusi. Hawa ni watu ambao wanasumbuliwa zaidi na Glaucoma.
Les parents dont un parent fait le glaucome, vous avez 50% de chances de faire le glaucome.
Pia ni ya kurithi. Kuna suala la shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari ambazo ni sababu zingine hatarishi.
Vous avez la myopie.
Kulingana na wataalamu, ni muhimu kufanyiwa uchunguzi kuanzia umri wa miaka 40 ili kuepuka upofu. Katika hali halisi, kufanya mazoezi, uchunguzi unabaki kuwa njia ya uhakika ya kuzuia glaucoma. Matibabu yake hayana kikomo, yani ni ya maisha. Kuna matibabu kwa njia ya leza na upasuaji. Yote haya husaidia kupunguza kasi ya maendeleo ya ugonjwa huu, lakini sio kuponywa ugonjwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Katika hali ya kufahamu zaidi ugonjwa wa glaucoma na namna mtoto anavyoweza kuzaliwa na ugonjwa huu, ninaungana na Dr. Nuru Mwambola, mtaalamu wa glaucoma katika hospitali ya Bugando iliyopo Mwanza nchini Tanzania. Dr. Nuru, tufahamishe ni namna gani mtoto mchanga anaweza kuzaliwa akiwa tayari amepata maambukizi ya glaucoma.
Mtoto mchanga anaweza kazaliwa na huo ugonjwa kama amerithi ugonjwa au kama amepata magonjwa mengine ya macho ambayo yanaweza kasababishwa huo ugonjwa.
Na ugonjwa wa glaucoma unazuilika kwa njia zipi hasa? Ni lazima kutumia vidonge peke yake au mpaka upasuaji, yani surgery ifanyike?
Kwenye kuzuia ugonjwa ni kujua kinachosababisha huo ugonjwa. Hiyo ni secondary glaucoma, lakini primary glaucoma tunaigundua kwa kupima, tunaita screening. Kwa hiyo tunapima watoto na pia tunapima watu wazima. Watoto tunataka tujue dalili. Mfano dalili ni kutoa machozi, kuogopa mwanga na macho kujikunja kunja, tunaita twitching. Pia dalili nyingine ni jicho kuwa kubwa, kioo cha jicho kuwa kubwa na jicho lenyewe kuwa kubwa, hasa kwa mtoto ambaye ni chini ya miaka 3. Baada ya miaka 3 mara nyingi inakuwa ni ngumu kujua dalili. Kwa mtu ambaye ni mtu mzima, dalili zinakuwa hazipo. Mpaka mtu agundue haoni, ugonjwa unakuwa tayari umeshaenda mbali. Kwa hiyo tunashauri watoto na watu wazima pia wafike hospitali wapimwe ili tuweze kugundua ugonjwa mapema. Tunapogundua ugonjwa mapema, mtu anaanza matibabu, na anapoanza matibabu tunazuia upofu. Huu ugonjwa unaathiri mshipa wa macho. Presha ya macho inapokuwa juu au presha ya macho inapokuwa juu kwa yule mtu inaathiri mshipa wa macho na inaleta upofu.
Dr. Nuru, kuna uwezekano kwamba mtu anaweza akapata glaucoma mara ya kwanza akatibiwa na ikajirudia tena, akatibiwa na ikajirudia tena, au ukishapata mara moja ni basi unakuwa ni kama tunavyosema ni chronic disease, ugonjwa sugu?
Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unakuwa nao maisha yako yote. Ukiwa ni mgonjwa wa glaucoma, matibabu yanakuwa maisha yote. Inabidi uendelee kwenda hospitali, tuendelee kuangalia presha ya macho inaendeleaje. Huu ugonjwa hauna tiba. Hatuwezi kutibu mshipa wa jicho. Ni jambo ambalo haliwezekani. Njia pekee tunaweza kutibu ugonjwa ni kwa kushusha presha ya macho. Tukishusha presha ya macho, tunazuia athari isiendelee kwenye mshipa wa jicho. Ndio njia pekee.
Na wito gani ambao unao hivi sasa kwa wagonjwa ambao wanataabika hivi sasa kutokana na glaucoma ulimwenguni kote?
Ninawaomba wagonjwa waufahamu huu ugonjwa, wajue dalili zake na pia wafike hospitali kwa wakati. Wengi wanakuwa ugonjwa umeanza siku nyingi, uono umepungua, lakini anahisi ni kitu kingine. Anahisi labda anahitaji miwani, anahisi labda ni mtoto wa jicho, anahisi sababu nyingine ambazo hazihusiani na huu ugonjwa. Kwa hiyo wanachelewa. Wakija wakiwa wamechelewa inakuwa ngumu kuwatibu, maana hatuwezi kurudisha ule uono. Inaweza kuzuia athari isiendelee, lakini siwezi kurudisha uono ambao ulishapotea. Tunawaomba wagonjwa wafike hospitali mapema, tuwapime na tuwape matibabu. Matibabu yako ya aina tatu: kuna matibabu ya dawa, kuna matibabu ya mionzi na kuna matibabu ya operation kwa watu wazima. Kwa watoto matibabu moja kwa moja tunaanza na operation, maana njia inakuwa amezaliwa haiko vizuri. Kwa hiyo mtoto matibabu ni moja kwa moja operation. Wazazi wengi ukiwaambia mtoto anahitaji operation huwa hawapendi, wanataka mtoto aanze dawa. Watuamini ya kwamba sisi madaktari tunaweza kutibu huu ugonjwa, tunaweza kuzuia usiendelee, ila hatuwezi kuuondoa kabisa. Utakuwa mgonjwa wa presha ya macho maisha yako yote.
Kuongezeka kwa mzozo na ukosefu wa makazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuna wasukuma watoto Kukumbwa na mzozo mbaya sana wa kipindupindu tangu mwaka 2017, imeonya UNICEF. Kote nchini humo basi kumekuwepo na takriban kesi zaidi ya 31,000 zinazoshukiwa au kuthibitishwa za kipindupindu na vifo 230 katika miezi 7 ya kwanza ya mwaka huu wa 2023, wengi wao wakiwa ni watoto. Fuatilia ripoti hii inayosomwa na Khadija Riami.
Jimbo ambalo limeathiriwa vibaya sana ni Kivu Kaskazini, ambako limeshuhudia zaidi ya kesi 21,400 zilizothibitishwa au zinashukiwa, ikiwemo zaidi ya watoto 8,000 chini ya miaka 5 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya DRC. Hii ikilinganishwa na jumla ya kesi 5,120 kwa mwaka mzima wa 2022, huku watoto 1,200 chini ya umri wa miaka 5. Familia zilizokoseshwa makazi tayari zimepitia mengi. Katika hali kama hiyo, mwaka 2017 kipindupindu kilisambaa nchi nzima ikiwemo mji mkuu Kinshasa na kupelekea takriban kesi 55,000 na zaidi ya vifo 1,100.
Ile maji ni maji ya buchafu ya kwanza, juu hatukukuwa napata dawa. Tulikuwa tuko wakimbizi wakati tulifika hapa Mwingambi, tulikuwa hakuna kwenye tutapata comprimé ya kutia mwile maji, tulikuwa na shota tunaikunya vile. Ilikuwa natusumbua na njoo yenyewe ilituletea kwanza kolera, juu ni maji yenyewe tulikuwa nafulia ndani manguo tena tunaikunya.
DRC ambayo inabeba mzigo mkubwa sana wa mzozo wa wasiokuwa na makazi barani Africa na miongoni mwa nchi ambazo zimeathiriwa vibaya sana ulimwenguni, huku zaidi ya watu milioni 6.3 wakiwa hawana makazi kote nchini, pia imeshuhudia zaidi ya watu milioni 1.5 wakiwemo zaidi ya watoto 800,000 waliokoseshwa makazi katika majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri tangu Januari 2023. Kambi za wasiokuwa na makazi kwa jumla zina msongamano mkubwa na zimezidiwa kufanya iwe ni eneo rahisi kwa watoto kuambukizwa kipindupindu. Kwa mfano, familia zinazoishi katika kambi za wasiokuwa na makazi kuzunguka mji mkuu wa jimbo Goma zilikabiliwa na uhaba mkubwa wa maji na huduma za vyoo.
La population ici déplacée n'avait pas.
Tulipowasili hapa kulikuwa na tatizo kubwa la maji, sababu familia zilizokuwa na makazi hazikuwa na fursa ya maji safi ya kunywa. Walikuwa wakichota maji kutoka kwenye ziwa ambalo liko kiasi cha kilomita 1 kutoka hapa. Maji yalikuwa si salama wala ya kunywa. Hakukuwa na fursa ya huduma za vyoo. Leo kuna mabadiliko, shukrani kwa UNICEF. Tumeweka vyoo takriban 121 pamoja na sehemu za kuogea takriban 100. Pia tumechimba shimo la kutupa uchafu.
Avant, c'était vraiment un problème sérieux.
Takriban watu 300,000 wakiwemo watoto 183,000 hawana maji ya kutosha. Wachache chini ya theluthi moja ya watu wana fursa ya vyoo, ikimaanisha kuwa watu 159 wanatumia choo kimoja. Uchunguzi wa kina uliofanywa na Wizara ya Afya mwezi Mei na Juni ulionyesha kuwa kaya ambazo zilikuwa na kesi za kipindupindu katika maeneo manne huko Kivu Kaskazini na asilimia 62 mpaka 99 ya kesi za kipindupindu kwenye kaya zilikuwa ni kutoka familia ambazo zimekoseshwa makazi mwaka huu. Utafiti pia umeonyesha kwamba familia zinazoishi katika maeneo yenye kipindupindu zinakabiliwa na hatari nyingine za kiafya ikiwemo utapiamlo na ukosefu wa fursa ya huduma za wajawazito na chanjo. UNICEF inaomba dola milioni 62.5 ili kuongeza shughuli zake za kuzuia na kujibu kesi za kipindupindu katika kipindi cha miezi 5 ijayo, ambapo inataka kuwafikia watu milioni 1.8 wakiwemo watoto milioni 1 kwa kuwapatia maji safi, vifaa vya usafi, vyoo, vifaa vya afya na huduma rafiki kwa watoto wenye kipindupindu. Hivi sasa maombi hayo yanafadhiliwa kwa asilimia 9 tu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii. Pia ninakukumbusha wewe mtazamaji kwamba afya ni muhimu katika maisha na afya yenye ustawi bora. Hakikisha unamuona mtaalamu wa macho angalau mara moja kwa mwaka ili kujua fursa ulionayo kuhusu afya ya macho. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Washington.